Kwa hamu nini ambacho tukipata kwa upande wa Mtibwa Sugar ambao kihakika Namungo pia ni alama tatu muhimu wanazihitaji hii leo. Ni do or die kwa upande wa Mtibwa Sugar, hali kadhalika kwa upande wa Namungo, watoto wa Majaliwa ama Kasim Majaliwa. Haya, ngoja tuone. Haya, anakwenda kuipiga chini chini huku Jakabani, bao la mapema, bao la mapema, anatangulia Mtibwa Sugar anayeweka kambani. Hiyo ndiyo ambayo imezaa mpira wa madhambi na ukapigwa mpira chini chini, hakuweza kuona ule. Suleiman Abrahaman alikwenda kutizama tu, hiyo hapo kweli. Lakini hadi sasa kwenye msimamo wamejitenga wao pamoja na KMC. Oscar Masai bila shaka akiugulia maumivu kwenye bega alikwenda kukumbana na Fabrice Goy. Lucas Kikoti, 1 2 3. Kikoti anayeweka ndani kule, kinajibiwa, inakutana nao, malizia kule, yes! Wa mbili havai moja, wa mbili havai moja. Geoffrey Luzendaze anarejesha mchezoni Namungo FC. Lucas Kikoti, 1 2 3. Kikoti anayeweka ndani kule, kinajibiwa, inakutana nao, malizia kule, yes! Wa mbili havai moja, wa mbili havai moja. Geoffrey Luzendaze anarejesha mchezoni Namungo FC. Huyu hapo Geoffrey Luzendaze anawarejesha mchezoni Namungo FC akiwapa bao la kusawazisha, akiwaambia ametumia akili zaidi. Kikoti aliweka ndani, walinzi wa Mtibwa wakashindwa kuondoa mpira ule. Geoffrey Luzendaze ilikuwa hakuna namna kwenda kuimalizia tu taratibu ile, na mlinda mlango Constantine Malimi hakuweza kuiona. Geoffrey Luzendaze bao lake la pili msimu huu. Haya, Jacob Masawe. Masawe anajaribu kupiga shuti la mbali. Haya, kwa heri ligi kuu ya NBC. Kwa heri ligi kuu ya NBC. Anawapeleka chini kabisa. Anawapeleka chini kabisa Mtibwa Sugar. Ni vibe tu la kutosha la mashabiki wa Namungo. Hakuna namna. Tizama build up nzuri. Alikwenda Jacob Masawe akatafuta sehemu ya kupiga, akaitandika mlinda mlango Constantine Malimi hakuweza kuiona ile, hakuweza kuiona. Jacob Masawe anawazamisha kabisa Mtibwa Sugar, akiwaondoa kwenye ramani ya ligi kuu ya NBC msimu ujao. Hakuna namna. Jacob Masawe.